Na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha.
Shughuli za TASAF ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa katika ilani ya uchaguzi ya CCM 2015 ilisema serikali ya Chama cha Mapinduzi itakayoundwa baada ya kushinda 2015 tutaendeleza vita dhidi ya umaskini. Nataka niseme jambo lingine. Sasa hivi tunazo halmashauri 16 nchi nzima, tunafanya majaribio. Tunataka wale mlio na simu mnaojua kusoma na kuandika, badala ya kwenda kwenye ofisi ya kata kila miezi miwili kwenda kuchukua hela, tunataka wewe hela yako wakurushie kwenye simu hapo hapo mahala ulipo. Majaribio yamefanywa katika halmashauri 16. Lengo ni kupata uzoefu. Baadaye tunataka halmashauri zote tuwe tunawalipa kwa mtandao, badala ya mtu kuchukua na 3,000 nauli unakwenda kwenye kata. Tunataka tukurushie mkononi. Tukishapata uzoefu wa na changamoto ya hizo halmashauri 16 tulizoanza, basi tutaendelea na mtindo huo. Wale watakaosema hapana, mimi sina simu, sijui kusoma, sitaki kuibiwa, mimi za kwangu nakuja kuchukua mwenyewe, tutakuruhusu, tutafanya unavyotaka wewe.
Nashukuru sana viongozi wangu kwa mpango huu unaoleta, unafanikisha. Nashukuru. Nilianza kama kawaida tu kulima kwa jembe, kutena kwa panga kufyeka, lakini nakwenda mpaka kufika mpango huu ukanihusisha, nikaanza kuchunguza shamba langu, na nashukuru tena kingine nikapata mfugo wa kuku.
Mimi nilikaa na majuto, naelewa majuto. Nilikuwa na banda nyuma tena la makuti, tena ilikuwa linaniangukia dongo nimelala, lakini katika mawazo yangu nikafikiri nitafanya nini. Ilipotokea TASAF, basi nikaweka senti moja moja kama 10,000 10,000, kila ikija 10,000, pengine naongeza 15,000, basi mpaka ikafikia idadi ya kufikia bati 20 nikaweka. Nikasema bati 20 hizi mimi zitanisaidiaje? Mbona kidogo. Bahati nzuri nilikuwa na watoto, baba tujenge. Nikasema hapa nimeshapata njia, njoni tujenge. Basi watoto wakaniinua. Basi baada ya kuniinua tena ikaja naweka, basi nikasaidia, basi kidogo kidogo boriti, basi sijui hapa nini sijui fito, nikaijenga nyumba yangu ya bati kwa njia ya TASAF. Tukipata fedha tuwe muhimu kama mimi pale.
Nimeshukuru kitu kimoja, kitu kilichoshukuru, mwaka jana nilibomokewa nyumba yangu kifuku, nikahama nikawa kwa bibi huko. Sasa nikaamua mimi hali hii na ubovu kama huu, watoto wangu nitafanyaje? Uamuzi niliofanya kuuza shamba langu bondeni huko la michungwa na minazi, nikapata hela kidogo. Hapo hapo kuna shamba langu nimemkodisha mtu la mikorosho, nikapata hela kidogo. Nilichoshukuru sasa kitu kimoja, nikawa na mfugo wangu wa kuku walivyo nilitumia tumia wakapa kama 10 tu.
Na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha.